Katika kaunti ya Kiambu, mtazamaji, familia moja katika kaunti ya Kiambu inaomboleza kifo cha kusikitisha cha kijana yatima mwenye umri wa miaka 22 aliyedaiwa kupigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei za mafuta mjini Naivasha. Kifo cha Harrison Karanja kimezua ghadhabu miongoni mwa wakazi, huku wengi wakitaka uwajibikaji kuhusu mwenendo wa polisi wakati wa maandamano hayo. Wakati familia ikiendelea kukabiliana na majonzi hayo, mvutano mwingine umeibuka kuhusu mipango yake ya mazishi. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget ana taarifa zaidi.
Akiwa na umri wa miaka 23 pekee, kuwa mama wa watoto wawili pacha kulipaswa kuwa sura yenye furaha zaidi katika maisha ya Joy Karamu, kipindi cha vicheko, matumaini na upendo usio wa mwisho. Lakini nyuma ya tabasamu lake la kuvutia kuna simulizi la maumivu, huzuni na uvumilivu mkubwa. Kila anapowakumbatia watoto wake, Joy hutabasamu kwa upendo wa kipekee wa mama. Lakini ndani ya moyo wake amebeba maumivu yasiyoelezeka. Joy bado amezuiliwa katika hospitali ya rufaa, mafunzo na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta pamoja na watoto wake watatu kutokana na bili ya hospitali ambayo ni karibu nusu milioni.
Mimi mwenyewe nisha dischargiwa, so ndio walikuwa hapa kwa incubator. Na since ni watatu na kuna wenye walitoka before mwingine, so I had to come and stay with them ndio niwaangalie. Kila mtu ako na bili yake, so as of 23rd bili ya msichana mmoja ilikuwa 168, the other girl 195, and for the boy ilikuwa 97.
Na kana kwamba mzigo huo hautoshi, mapambano ya Joy hayakuanza wakati wa kujifungua. Mwaka jana alipatikana na saratani ya lymphoma stage 4, lakini licha ya hofu, maumivu na sintofahamu, Joy aliamua kuendelea kupigania maisha yake na ya watoto wake.
Anza na uvimbe hapa kwa chest, so nikaenda OC dispensary at first. When nilienda dispensary wakaniambia it's an infection, nichukue antibiotics. Walinipea amoxicillin by the way, very many. Niambia kunywa hizi for a month itaisha. Mimi nimekunywa ma antibiotics haiishi. Nikajiambia acha niende to another hospital, maybe they'll have a different opinion. Kwenda nikatuma ultrasound ya nini ya this part, after nimefanyiwa ultrasound haionyeshi anything. Akaniambia maybe itaisha, enda ukae kidogo, maybe a month iishe. So those are 2 months. The third month nikaanza kukohoa ile haiishi.
Akajifungua wanawe watatu wakiwa miezi 7. Watoto hao wadogo, wavulana wawili na msichana mmoja, waliwekwa mara moja kwenye mashine za kuwasaidia kupumua baada ya kuzaliwa, wakianza mapambano ya kuishi tangu pumzi yao ya kwanza. Wiki 3 baadaye, madaktari wakawaarifu kuwa watoto wako salama, lakini licha ya kuruhusiwa, familia hiyo haikuweza kuondoka. Deni kubwa la hospitali limekuwa kama gereza lao.
Just by masses.
Ndani ya chumba anakolala Joy na wanawe, upendo na maumivu vinaishi pamoja. Familia hiyo inasema mzigo wa kifedha umekuwa mkubwa mno. Mume wa Joy ambaye huuza ice cream kujikimu amelazimika kusitisha biashara yake ili awe karibu na mkewe na watoto wao.
They need milk, which is a prenan. They need diapers. So on that point, it has been a hard thing. It has been a challenge since, for example, on the tin of milk, they use a tin of milk for 3 days and it's over.
Familia hii sasa inaomba msaada wa dharura kutoka kwa serikali, wahisani na wasamaria wema.
To me, the government, well-wishers and friends, and even those new friends wenye wanijui, to come in and intervene, at least kunisaidia mahali.
Nyuma ya kila tabasamu mara nyingi kuna simulizi ya maumivu ambayo dunia haioni. Na kwa Joy Karamu, tabasamu lake limebeba ujasiri, matumaini na kilio cha kimya na kuomba msaada. Catherine Muraget, KTN Nairobi.